Ukijiona kwenye ndoto umeshindwa kwenye mashindano, je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Asilimia kubwa ya watu wanaota ndoto. Kama kipindi kilichopita tuliangalia ndoto na tafsiri zake, tulisema pia ndoto, asilimia kubwa ya ndoto ambazo mtu anaziota huwa zimebeba maana. Hata wewe unanisikiliza sasa hivi, ndoto ambayo unakuwa unaiota huwa inakuwa imebeba maana. Na watu wengi wamekuwa wakijiuliza tafsiri za ndoto ambazo wanaota, maana zake ni zipi? Na wengine unajikuta anaota ndoto na inatokea ile ndoto inamfadhaisha sana mpaka mwingine anakosa amani juu ya ndoto aliyoiota. Kwa hiyo tunaendelea na kipindi chetu cha ndoto pamoja na tafsiri zake. Usipende kupuuzia ndoto. Tulisema kuna ndoto ambazo huwa zinatokana na shughuli za kila siku ambazo mtu anafanya, lakini zipo ndoto ambazo hazitokani kabisa na shughuli za kila siku ambazo mtu anazifanya. Lakini pia kila ndoto huwa inakuwa imebeba maana. Ndoto ambayo unaiota huwa imebeba maana. Kwa hiyo usipende kupuuzia ndoto ambayo unaiota, kwa sababu ndoto unaiota huwa inakuwa imebeba maana. Watu wengi sana wamekuwa ni watu wanapuuzia ndoto ambazo wanaziota. Yamkini wewe unanisikiliza umekuwa na tabia ya kupuuzia ndoto ambazo unakuwa unaziota. Lakini leo nataka nikwambie ndoto ambayo unaiota huwa inakuwa imebeba maana yake. Hakuna ndoto ambayo unaweza kuota isiyokuwa na maana. Asilimia kubwa ndoto ambazo unaota huwa zinakuwa zina maana. Lakini kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia ukiota ndoto umeshindwa kwenye mashindano. Yamkini ulikuwa umejiona ndotoni unacheza mpira lakini ukakosa magoli au ukashindwa kwenye mchezo ambao, yaani ukajiona umeshindwa. Labda ulikuwa unapigana na mtu lakini pia ukaona umeshindwa au hujafanikiwa kushinda kwenye mchezo ambao umejiona unacheza. Je, ndoto hii inaashiria tafsiri gani? Lakini kabla tujaangalia tafsiri ya ndoto hii, ningependa kukumbusha kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna jambo kubwa sana ambalo utajifunza na litakusaidia. Twende moja kwa moja tukaangalie ukiota ndoto ukajiona umeshindwa kwenye mashindano, ndoto hiyo inaashiria kitu gani? Kama unashiriki kwenye ushindani kama vile mpira wa miguu au michezo mingine na ukashindwa, ndoto hiyo inaashiria bahati mbaya inakuzingira. Kwa hiyo ukijiona kwenye ndoto umeshindwa, labda unajiona unashiriki mchezo fulani lakini mwisho wa siku unajikuta unashindwa kwenye ule mchezo, unashindwa kwenye huo mchezo, ndoto hiyo inaashiria kuwa bahati mbaya imekuzingira. Kwa hiyo ukijiona umeshindwa kwenye mchezo, labda unajiona uko kwenye mchezo mnashindana au unacheza mpira wa miguu, lakini mwisho wa siku unajiona unakosa magoli au unashindwa kufunga kwenye ndoto hiyo, unajiona unashindwa. Kama ulikuwa unajiona unacheza mpira, yamkini ni mchezo wote, ipo michezo mbalimbali unaweza ukajiona unacheza, lakini ukajiona umekosa au umeshindwa kwenye ule mchezo. Ndoto hiyo inaashiria bahati mbaya inakuzingira. Kwa hiyo ukiota ndoto hii huwa inaashiria bahati mbaya inakuzingira. Sasa kitu gani cha kufanya baada ya kuota ndoto hii? Unatakiwa usimame upate muda wa kuomba kwa kutumia kitabu cha Isaya 45 na mstari wa kwanza. Unatakiwa upate muda wa kuomba ukitumia kitabu cha Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Lakini pia ukitumia jina lako hapo kwenye hilo andiko unaweza ukatumia jina lako. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa 6, neno la Mungu lasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koresh. Sasa kwenye Koresh unaweza ukaweka jina lako ukasema haya ndiyo Bwana amwambiayo, unaweka jina lako hapo, Masihi, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi, hapana Mungu. Nitakufunga mshipi, ijapokuwa hukunijua, Ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Kwa hiyo unaweza ukapata muda wa kuomba, ukaanza kuomba sema, kwa sababu ukisoma kwenye mstari wa pili hapo Isaya 45 mstari wa pili imeandikwa, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Unaweza kuanza kuomba ukasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakataa kila aina kizuizi kilichokaa mbele yangu, kizuizi chochote ambacho mimi kinanizuia mimi kufanikiwa, ninakiondoa kwa damu ya Yesu, ninakataa kushindwa. Unaanza kuomba, kwa sababu unapopata muda wa kuomba, maombi unayaomba huwa yana nguvu sana. Kwa hiyo baada ya kuota ndoto, usipende kupuuzia ndoto ile unaiota, kwa sababu ndoto unaiota huwa inakuwa imebeba tafsiri, inakuwa imebeba maana. Kwa hiyo ukiota ndoto kana kwamba umeshindwa, ukiota ndoto umeshindwa kwenye ushindani, kushindwa kwenye ushindani au kwenye mashindano. Kuna hii ndoto hii kama huwa kama umejiona unashiriki kwenye ushindani kama vile mpira wa miguu au michezo mingine na ukashindwa, inaashiria bahati mbaya inakuzingira. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hii huwa inaashiria bahati mbaya inakuzingira. Kwanza kuomba, unasema katika jina la Yesu Kristo, ninakataa bahati mbaya kwa damu ya mwana kondoo. Ninakataa kukosa bahati yote iliyoko mbele yangu, nakataa. Unaanza kuomba. Kwa hiyo ukifanya hivyo, hii itakusaidia. Lakini pia kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utaendelea kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.